Hapa niliongee wazi kabisa kwamba afisa utumishi tukikuta kulikuwa kuna changamoto ambayo wewe umeisukumia kwamba ni utumishi au hazina, mtumishi amepata moyo kwamba anasubiri kulipwa, alafu kumbe jambo lilikuwa limerudishwa kwako kurekebishwa, mimi naondoka na wewe. Zikichelewa kulipwa huwa mnaambiwa liko utumishi. Uongo mtupu, haliko utumishi. Kwamba mara nyingi hizi fomu bado ziko humu humu kwenu wakurugenzi, muwe mnawataski maafisa utumishi wenu, kwa sababu saa nyingine ni miungu watu tu wanajiweka kimiungu watu kwa kutotaka kuhudumia watu, ama saa nyingine ni nongwa yake tu ya kibinadamu kwamba hivi huyu alipo hela zote hizi, ndiyo ni haki yake, we ni nani kumkatalia haki yake? Na mimi nawahakikishia, labda kwa sababu nimesema nakula kichwa, watahakikisha documentation iko vizuri. Nisingetumia hili neno hapa, ningewarudishia madeni yenu mengi ambayo ni makosa ya maafisa utumishi huku chini. Kwa hiyo hili niliona nilieleze mapema kabisa la Arrears, kwa sababu ni haki yenu, ni jasho lenu, mlilitumikia taifa hili, mnastahili kulipwa, sio hisani. Kwa hiyo naomba liangaliwe vizuri.
Ameongea Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba, sitaki kusikia mtumishi ambaye ana madai ikaonekana hajaingizwa kwenye madai. Sitaki kusikia mtumishi wa umma ambaye anastahili promotion hajaingizwa kwenye mfumo kwenye Ndugu zangu, nadhani mnanielewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nini, kabla hujaja wewe, nitaanza mimi kushughulika na ambaye atakuwa hajatenda haki. Na unafahamu kama mimi huwa silazi damu, nikiona mtu anakwenda ndivyo sivyo, mimi maneno yangu huwa si mmoja. Mheshimiwa, au simuhitaji kwangu, naona hatuendani na upepo wake. Huwa ndio maneno yangu. Baada ya hapo, kwa heri, salamu ya kuonana. Asanteni sana kwa kuwepo hapa. Kazi njema, mkawajibike, mkabadilike, muandae mipango kazi, tukatende kazi kulingana na matakwa ya serikali. Mmeambiwa STK, sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Mpo, hatufanyi unoko, tunatenda haki. Ukikosea tunavyokuita tunakupenda. Tunakuambia jamani, hapo umekosea, umekwenda 1 2 3, ni katika kurekebishana. Maafisa utumishi, kazi kwenu, mkaendelee na kazi. Asante sana, kikao kimefungwa. Asante sana.